Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fiula na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa tunaendelea na silsila ya darasa zetu, tumeona katika kitabu, katika sura iliyopita tumeelezea faida na fadhila ambazo zinapatikana katika Suratul Nashrah. Ama katika kipindi hichi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, tutaelezana fadhila na faida ambazo zinapatikana katika Suratul Duha. Sura hii miongoni mwa faida zake inasema, idha quri'at ala ismu ghaibin rajaa saliman fi aqrab waqti. Anasema idha quri'at ala ismu ghaibin, sura hii litakaposomewa jina la mtu ambaye kapotea. Mfano, una ndugu yako wewe amepotea na hujui alipokwenda ni wapi. Una mtoto wako wewe amepotea na hujui alipokwenda ni wapi. Una jamaa yako amepotea, una mke wako au una mume wako amepotea, au ndugu yako yoyote wa karibu kapotea au katekwa na hujui wapi alipopelekwa, hujui wapi alipokwenda, ushahangaika sana. Sasa ukilichukua jina lake lile, kisha ukatia nia zako ukasema, ya Rabbi, nasoma sura hii Wadhuha kwa ajili ya mtu fulani aliyepotea na kuomba ya Rabbi umrudishe. Ndio maana hii aliposema idha quri'at ala ismu ghaibin, sura hii litakaposomewa jina la mtu ambaye kapotea, basi rajaa saliman, mtu wako atarudi kwa salama, tena fi aqrab wakti, katika wakati wa karibu kabisa. Kwa ikiwa una ndugu yako kapotea, basi lile jina lake ukishakuwa nalo, tia nia, ya Rabbi, nakuomba mjalie huyu mtu fulani aliyepotea uko alipopotea, nakuomba umrudishe akiwa salama na amani. Kisha unasoma sura hii Wadhuha wallaili idha saja ma waddaka rabbuka wama qala, mpaka mwisho, mara moja tu, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, muda mchache kabisa utamwona mtu huyo atarudi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni faida ya kwanza ambayo inapatikana katika sura Dhuha. Kwa kama kuna mtu kapotea, humjui wapi kenda, basi chukua jina lake lile, kisha tia nia zako, alafu soma Wadhuha. Kwa uwezo wa Allah mtu huyo atarudi salama na amani kabisa. Lakini faida ya pili akasema, wa idha quri'at ala shay'in nasiya, ikiwa mtu amesahau kitu wapi alipokiweka, akatia nia, ya Rabbi, mimi nasoma sura hii Wadhuha kwa ajili ya unikumbushe kitu changu nilichokisahau. Ndo akasema wa idha quri'at ala shay'in nasiya. Sa mtu atakaposoma hii sura kwenye kitu ambacho kakisahau wapi ilipokiweka, basi isturifa, kitu hicho atakijua alaihi alipokiweka. Ikiwa umesahau, mfano umeweka pesa zako sehemu, lakini hujui umeweka wapi, umepasahau, basi kaa kitako, tia udhu, kaelekea kibla, tia nia zako, kisha ombe, ya Rabbi, nasoma suratu Dhuha hii kwa ajili ya kunikumbusha kitu changu nilichokisahau nilipokiweka, unikumbushe. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala atakukumbusha kama kitu chako umekiweka sehemu fulani na utakiona kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndio maajabu ambayo yanapatikana katika suratu Dhuha, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi. Usiache kufuatilia darasa hizi, share, comment, share kwa watu wengine ili wapate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia ukihitaji kuungwa kwenye group langu la WhatsApp, nitumie SMS WhatsApp kwa namba hizi 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. Nitumie SMS nikuunge WhatsApp kwenye grupu ili upate faida kama hizi na fadhila kubwa kama hizi ambazo zinapatikana katika channel yetu pendwa ya YouTube kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah tukutane katika darasa inayokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi